Kumekuwa na malalamiko na misuguano kuhusu wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofahamika kama machinga, jinsi wanavyofanya biashara zao. Huku watu wanalalamikia, wanasema machinga wanaziba barabara na magari na wapita kwa miguu wanakosa sehemu ya kupita, na pia wanaziba biashara nyingine za maduka na hoteli, na hivyo wateja kushindwa kuzifikia biashara hizo. Machinga wenyewe wanajitetea, wanasema hawana sehemu ya kufanya biashara kwa sababu serikali haijawapa eneo lingine, na serikali ya awamu iliyopita chini ya John Pombe Magufuli iliwapa vitambulisho ambavyo walivilipia 20,000 na kuwaruhusu kufanya biashara sehemu yoyote. Sasa mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo alikuwa na mkutano na wafanyabiashara hao na mjadala ulikuwa mkali kweli kweli. Hebu sikiliza.
Tukiomba vitambulisho baba, mimi binafsi yangu, huyo mama akitambaa akaniambia ushuru kitambulisho kimezikwa Chato. Akaniambia mimi kitambulisho kimezikwa Chato baba yangu.
Kitambulisho kimeandika
Kimezikwa Chato.
Lakini mkuu wa soko tulioletewa sasa hivi ni mbabe. Kwa sababu mkuu wa soko anapomwambia mfanyabiashara kwamba wewe unajifanya mbabe, mimi ni mbabe zaidi. Je, nauliza swali, mkuu wa soko ni bondia au?
Jamani, nimenyanyasika. Nashukuru kwa ujio wako mbunge. Juzi nilikuwa nasema mbunge alituahidi kwamba ataanzia Samunge. Kwa nini hajaanzia? Nikawa nawaambia wamama, hata mimi nikiambiwa mfanyabiashara hai nitasema mfanyabiashara hoi kwa kunyanyasika. Hapa ninaleta viazi, saa nyingine naleta ndizi. Viazi ninavyoleta naambiwa kila gunia nilipe 500 500. Juzi wakaja tena wakaniambia kila gunia elfu elfu. Nikawaambia sasa kama mimi nitatoa elfu elfu nitakuwa nafanya nini kwenye hili soko? Si itakuwa ni bora niache? Akaniambia utajua mwenyewe. Mheshimiwa mbunge, mimi natoa 10,000 kwa kubembeleza kwa siku kwa biashara ninayofanya. Natoa siku nyingine mpaka 15,000 kwa kubembeleza. Nawapa watoza ushuru kwa kubembeleza, naleta gunia 15, naambiwa riziki saa nyingine napewa, saa nyingine sipewi. Ndio nilifurahi mbunge kwa ujio wako, maana nilipata nguvu pale uliposema vitambulisho vipo, ndio nimepata nguvu ya kusema mfanyabiashara hai. Hata CCM wenyewe nilikuwa nimeanza kuichukia moyoni, lakini ulipokuja mheshimiwa, umekuja kutupatanisha na CCM. Kiukweli umekuja kutupatanisha na CCM, maana tulikuwa tunaona CCM ni ya manyanyaso, CCM ni ya kutunyanyasa. Maana siku ulipokuja hapa tulikupokea tunacheza, maana tumepata mtu atakayetusaidia. Matokeo yake sisi tunakuja kunyanyaswa wafanyabiashara wadogo wadogo. Tangu nianze kuleta viazi, ingekuwa napokea risiti, ningekuwa nimeshalipa 250,000. Na ni mwaka huu kuanzia mwezi wa ngapi nimeleta viazi? Juzi juzi, lakini nalipa 10,000, siku nimeleta vidogo 7,000, 5,000 kwa siku lazima nitoe baba. Kwa hiyo tunafurahi umekuja kutusaidia na umekuja kutupatanisha na CCM mheshimiwa.
Alafu kuna watu nimeambia wanaongea lugha za hovyo, wanawaambia eti vitambulisho vimezikwa na Magufuli Chato. Hao watu ni waongo, ni wanafiki na ni wachonganishi. Mama Samia tumemsikia mwenyewe akisema kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja. Nyinyi hamkusikia? Hamkusikia nyinyi? Waambie waache kumkunganisha rais na wananchi. Si kama tumeelewana? Mimi ni mbunge. Tulipokuwa kwenye bunge la bajeti, nilisikia wakati waziri mkuu anahitimisha hotuba yake bungeni, alisema kabisa serikali ya awamu ya sita inavitambua vitambulisho vya machinga, na kilichofanyika sasa hivi vimekwenda kuboreshwa zaidi, na kuboreshwa kwake maana yake vimeenda kuwekwa picha. Zamani vilikuwa havina picha. Wewe unakuwa na kitambulisho, unaweza ukaamua leo usiye sokoni ukampa mtu mwingine akatumia kitambulisho chako. Wameweka picha ili kila mtu atumie kitambulisho chake. Hawajasema kama vitambulisho vimefutwa. Huyo anawasema vimefutwa na vimezikwa Chato, huyo ni mnafiki. Kwa la kwanza nataka watu wa Samunge mnielewe. Hili sio soko. Hii Ni eneo maalumu la wazi ambalo limetengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga. Si kama mmenielewa? Na nimewaambia wanawatisha wengine, mnakamatwa mnapelekwa, si mnafungiwa wapi? Naambiwa wengine mnanyang'anywa vitu vyenu. Hayo mambo hayakubaliki. Waambie hiyo, mimi ni machinga, najua Mama Samia anatuthamini wa machinga, na mimi najua haki yangu ni kulipa kitambulisho cha machinga. Kama kuna mtu ana kitambulisho alete, nimpe 20,000 aniache nitafute riziki yangu.
Meya wa Arusha naye alipokuwa anahojiwa na kipindi cha The Big Agenda kinachorushwa Star TV, alitolea ufafanuzi kuhusu swala la machinga kunyanyaswa na kuelezea mipango alionayo kuhusu wafanyabiashara hao.
Katika swala la machinga, Arusha ni moja kati ya eneo ambalo machinga wanaonekana ni mtaji mahiri wa kisiasa kwa wanasiasa walio wengi, na wageuza kama sehemu ya kujipatia siasa umaarufu, ikiwa wao wapo hoi taabani. Mmepokeaje maagizo ya rais kwa wana Arusha kwa ujumla wake? Mstahiki Meya.
Naam, Alois, mimi kwanza niweke kumbukumbu sawa. Arusha mimi siamini kama kuna siasa ya vuta ni kuvute. Tukumbuke sisi sote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya chama ambacho ni chama tawala. Kwa hiyo Arusha tuko vizuri, uongozi wa Arusha uko vizuri, kutoka kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge, meya na baraza la madiwani, tuko vizuri. Pengine tofauti inaweza kawa labda maoni ya watu tofauti tofauti, au mtu ana maoni yake, lakini mwisho wa siku maamuzi yanayotekelezwa ni ya baraza la madiwani, ambako kule kwenye baraza la madiwani pia kuna watu wanaweza kuwa na maoni tofauti, mawazo tofauti. Mwisho wa siku tunatengeneza azimio moja na tunatoka na hilo azimio kama azimio la baraza la madiwani wa jiji la Arusha. Kwa hiyo hii vuta ni kuvute pengine ni mambo ya binafsi tu, lakini mimi pia niseme kwamba agizo la rais ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, agizo lile sisi tumelipokea kwa mikono miwili, na kwa sababu agizo limetoka kwa raia namba moja wa nchi, sisi tunachofanya ni kuangalia namna ya kuifanyia utekelezaji. Na kwa Arusha sisi tumeanza juzi, kama uliona mkuu wetu wa mkoa naye alitoa maelekezo ya namna gani tunayafanyia kazi maagizo ya rais. Kwa hiyo kwa ujumla agizo tumelipokea vizuri na utekelezaji wake unaanza mara moja, kwa sababu lile ni agizo, hatuna sababu ya kwenda kulia wala kushoto, tunanyooka na maagizo ya rais. Mkuu wa mkoa ameshatupa maelekezo, baraza la madiwani, timu ya wataalamu pamoja, tuko katika mchakato sasa wa namna gani ya kuitekeleza agizo la rais.
Asante sana. Arusha mna sasa mnabishana juu ya nini? Kwa mfano kesi ya machinga tumemwona mbunge, kuna wakati clip zake zinaonyesha wazi kwamba anawaambia machinga wabaki pale. Hakuna plani Arusha, hamna plani yoyote ambayo pengine inaweza kuokoa watu ikawasaidia watu. Watu wanaishi katika mazingira ambayo sio sawa. Kuna picha nitakuonyesha hapa ambazo zinaonyesha maeneo ya wamachinga wanavyofanya biashara. Plani yenu ikoje? Unavyosema hakuna siasa ya vuta ni kuvute, lakini sisi tulioko mbali tunaona hiyo, tunaona. Ndio maana kuna kauli imetoka Arusha kule kule ya watu wanadhani kuondoka kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli basi wamachinga pia wametelekezwa. Unasema hakuna vuta ni kuvute, mnavutana juu ya nini? Mipango juu ya machinga iko wapi?
Asante Alois. Arusha Tuna kwenye inapokuja swala la machinga tuseme, ambalo rais kwanza ameshalitolea tamko, ameshatoa maelekezo, na kama nilivyosema sisi tuko kwenye mchakato wa kutekeleza maagizo ya rais. Lakini Arusha sisi tulikaa kama baraza la madiwani tukatengeneza plan mbili. Tulitengeneza plani ya muda mfupi na plani ya muda mrefu. Kwa plani ya muda mfupi Arusha tulipanga kwamba machinga tutawapangia maeneo ya kufanya biashara zao. Na tumetengeneza maeneo ambayo yako katikati ya mji, maeneo ambayo ni maeneo ya wazi. Kwa hiyo utaratibu unaendelea sasa hivi, na mkuu wa mkoa kama nilivyosema ameshatoa maelekezo. Lakini kabla ya hapo pia baraza la madiwani tulikaa chini, na huu mchakato ulianzia kutoka kwenye wataalamu wa jiji la Arusha, ile timu.